Migawanyiko imejitokeza kwenye chama cha waalimu wa shule za upili KUPPET kuhusiana na namna mgomo wao wa wiki moja ulivyositishwa hapo jana. Baadhi ya viongozi wanamshutumu Katibu Mkuu wa kitaifa Akello Misori kwa kusitisha mgomo bila kuwahusisha. Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, Misori anasisitiza kwamba alichukua hatua hiyo kuambatana na sheria na kanuni za chama.
Mgomo wa KUPPET ulikamilika jana jioni na leo hii wanafunzi ambao walikuwa bado hawajaripoti walifanya safari hiyo ya kuanza muhula wao watatu wa masomo mwaka huu. Lakini wanafunzi wakiendelea na masomo, nyufa inajitokeza katika muungano ulioitisha mgomo wa kwanza kabisa wa KUPPET. Viongozi wa kimaeneo wakipinga namna viongozi wao wa kitaifa walivyotangaza kumalizika kwa mgomo huo.
Haikuwa na shida hao kutujulisha kwamba tumeambiwa na mwajiri wetu hivi ndio ataweza kufanya. Kuhusu jambo hili watafanya hivi. Kuhusu jambo hili watafanya hivi. Sasa watueleze sisi kama National Governing Council member, nyinyi mnaonaje? Mwalimu sio electrical switch ambayo unaweka on na off bila kile mzuri anajaribu kufanya. Huwezi kuwaita kwa barabara uwatembeze siku mzima alafu jioni unawaambia hiyo kitu mlikuwa mnatembea nayo imeisha. What kind of nonsense is that? What does the national office take us for?
Viongozi hao wanasema mgomo huo ungestahili kusitishwa tu kupitia baraza la uongozi la kitaifa, huku wakishikilia kuwa uamuzi wa mwisho wa Jumapili uliazimia kuendeleza mgomo wiki hii. Wanadai kwamba uamuzi wa kusitisha mgomo ulikuwa usaliti wa walimu.
Issues that they thought maybe TSC was going to sit down and listen. We thought we were going to get a better deal. And by yesterday, we were shocked after the demonstrations. We got from the media that the strike has been called off. Actually, it's not about calling off the strike, but it is about what is the Kenyan teacher, what is Kericho teacher getting from the strike that we went.
From the media, from the social media, that the strike has been suspended. And as KUPPET Nyeri branch, we categorically ask our National Executive Board to facilitate the reforms in the Constitution so that we can accommodate some things, because we noted like there is a hitch in our Constitution whereby the SG alone can suspend the strike without involving the National Governing Council.
Viongozi hao wanasema Katibu Mkuu Akello Misori alikosea alipotoa tangazo hilo, madai ambayo Misori anakanusha.
Yeah, I must show leadership, because in leadership, a bad decision, as in the eyes of many members, is better than no decision. So if I switch off my phone and decide to run away, I've not shown leadership yet. It is me who is mandated. Nobody, not everybody has the authority to even issue a state, to issue a strike notice.
Misori anashikilia kuwa mgomo huo uliodumu kwa wiki moja umetimiza sehemu kubwa ya mahitaji ambayo ulikusudia kuwafikia.
So whoever is disputing that, let that person, if that lady, if that fellow is a lady enough, let her come here. If he's man enough, let her also come to tell me. The teachers of this country had already had medical insurance compromise. It is this strike which has brought it from 22 billion, from 11 billion and taken it back to 22 billion.
So teachers are asking, why were we asking them to join us in the demonstrations when this was not part of the agenda? TSC has not given any number on how many teachers they intend to promote. That document says they'll promote teachers as and when funds are available. So what was the difference between the current situation and the former situation?
Uongozi wa chama cha wafanyikazi unasema katika kufikia mwisho wa mgomo, timu yao ya wanasheria itasajili kibali cha kisheria mahakamani siku ya Alhamisi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.